I say. Endelea kunipa ujumbe wako wakati mnyatiaji anafanya mnyato kwenye ukurasa wako wa social network. By the way, kama unataka mnyatiaji akunyatie ni rahisi sana, like page yangu ya Facebook DJTee 255, halafu utakuta vitu vingi mimi huwa na viposti huko, so lazima utapata ambacho kitakufurahisha. Unachotakiwa tu kukifanya ni kwamba share moja kati ya posti zangu kwenye ukurasa wako ili mnyatiaji basi aweze kutembelea vizuri kabisa kwenye ukurasa wako na kuzungumzia kile ambacho wewe una post kwenye radio, au sio? Mnyatiaji.
DJT, mnyato wa leo na uanza kwenye ukurasa wako wa Facebook. Maana yake kule Instagram watu wengi wako kama wakora. Rafiki yako mmoja anaitwa Methodi Gerazi kutoka Facebook. Siku moja eti aliposti posti inasema, ukiona mzungu anamfungulia mpenzi wake mlango wa gari, ujue hayo ni mapenzi ya kweli. Ila ukiona hivyo kwa Mwafrika, ujue mlango utakuwa mbovu. Sitiana Mwange yeye kutoka ukurasa wa Facebook. Siku moja ameposti katuni ya mtu na mke wake. Mume anasema, kijana aliyemchumbia binti yetu yuko vizuri, ana akaunti Twitter, Facebook na WhatsApp. Mama akajibu, he, benki zote hizo tumeula. DJT, nataka ninyate dabo dabo kwenye ukurasa wako wa Facebook kabla sijaaga kabisa. Siku moja uliposti ile posti ya mazungumzo kati ya baba mfitini na mtoto wake. Baba, unampenda nani kati yangu mimi na mama yako? Mtoto, nawapenda wote. Baba, nikienda Marekani na baba yako akaenda Paris, wewe ukiambiwa umfuate mmoja utaenda wapi? Mtoto, Paris. Baba, okay. Kwa hiyo unampenda zaidi mama yako, sio? Mtoto, hapana, kwa sababu naipenda zaidi Paris. Baba, mimi nikienda Paris na mama yako akaenda Marekani, wewe utaenda wapi? Mtoto, nitaenda Marekani. Baba akajibu kwa hasira, kwa nini umesema unapenda zaidi Paris? Mtoto, kwa sababu nitakuwa nimeshaenda Paris. Baba, babu kabisa, umeenda lini Paris? Mtoto, kwenye swali la kwanza uliloniuliza. DJT, namaliza mnyato kwenye ukurasa wako wa Facebook ule wa DJT 255. Kuna posti moja uliiweka eti inasema mzee katoka Njombe akafika Dar. Nyumba aliyofikia akasikia mke na mume wanaitana darling. Jamaa aliporudi Njombe akamuita mke wake, hello my Njombeling. Mke akamuuliza maana yake nini? Mume akacheka sana tena kwa dharau, akamwambia ushamba mwingine bwana, tembea uyaone. Ukiwa Dar unaitwa darling, sasa ukiwa Njombe unafikiri utaitwaje kama sio Njombeling?
Shujaaz. Pata mchongo kwa ndichi ya Shujaaz.
Unasikiliza Shujaaz Radio Show.
Turn me up some. Yeah.